Tulianza kwa kuangalia who is the Holy Spirit. When we say about the Holy Spirit, who is the Holy Spirit? Ni Roho Mtakatifu ni nani? And we normally see that kuna dhana mbalimbali ambazo zimekuwepo duniani. Roho Mtakatifu ni Mungu kamili. Na ili utamke neno Mungu au Jehova, hauwezi kumuondoa Roho Mtakatifu. Mungu ama Jehova ni ukamilifu wa nafsi tatu ambazo ni Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ukiwaunganisha hawa wote watatu ndipo unapata jina la Mungu mkuu, yani Jehova. Kwa hiyo Roho Mtakatifu is God. Say amen. Hallelujah. Tuliona kwamba Roho Mtakatifu hakuja ile siku ya 50 ya Pentecost. Roho Mtakatifu alikuweko hata kabla ya dunia haijaumbwa, na yeye alikuwa ndio injinia wa kuiumba dunia. You may say amen if you understand. And we saw some verses in the Bible. For example, in the book of Genesis chapter 1, there we saw that the Holy Spirit was over the surface of the water. The Bible says, in the beginning, God made the heavens and the earth. And the earth was in void and with vain, with formless. But the Holy Spirit of God was over the surface of the water. So, hiyo inatuonesha kwamba hata wakati dunia haina shape, Roho Mtakatifu alikuwa juu ya vilindi vya maji. So that's proving to us kwamba yeye alikuwepo. Hallelujah. And also we saw that the Bible tells us that you send your spirit and they have been formed. Yani kwamba maandiko yanasema unawatumia Roho Mtakatifu wako nao wanaumbwa upya. Kwa hiyo tukaona kumbe aliyekuwa anafanya kazi ya kuumba alikuwa ni Roho Mtakatifu. Sema amen. Tukaja kuona sasa kwa nini Roho Mtakatifu alikuja duniani sasa. Tuliona kwamba katika nyakati za Yesu ilitakiwa ili Yesu afanye kitu anatakiwa awepo hapo kwenye eneo la tukio. Kwa sababu Yesu kama mwanadamu, acha Kristo, sio Kristo, we are talking about Jesus as a human like me and you. Sasa Yesu kama mwanadamu ili atende muujiza ilipaswa awepo eneo la tukio. Maana yake nini? Yesu anasema nikikaa hivi na nyinyi kazi itakuwa ngumu sana. Sababu dunia itaongezeka wingi wa watu, itakuwa vigumu nitende na nyinyi. Yani for example, take the example. Kama Yesu leo angekuwa Amerika na sisi tunahitaji atusaidie hapa, tungepaswa kumsubiri Yesu asafiri kutoka Amerika aje hapa ndipo atusaidie. That could be very difficult task. Ndio maana Yesu akasema yawafaa ninyi mimi niende, ili aje mtu mwingine atakayetenda kwa mfano ambao hautasumbua. Ndio sababu Yesu akamruhusu sasa kipindi cha sita hiki cha neema, Roho Mtakatifu akaja. Roho Mtakatifu alipokuja akabadilisha muundo wa kutenda kazi. Yeye hakutenda kazi physically, anatenda kazi ndani ya watu. Kila mtu anaye ndani. We are here talking about the Holy Spirit. Marekani, they are talking about the Holy Spirit right now. When you go to the England, they are talking about the Holy Spirit now. And he is everywhere. Say amen. So that's why the Holy Spirit came. Tuliona jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anafanya kazi kwa miundo tofauti tofauti. Muundo wa kwanza tuliouona ni kutenda kazi kwa Roho Mtakatifu kwa njia ya karama. Na tukasema kwenye Biblia kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 9 pale. Ukisoma unaona anaorodhesha karama 9 zinazofanya kazi kwa muamini kupitia Roho Mtakatifu. Zile karama 9 sisi tukazigawa kwenye makundi matatu ya karama tatu tatu. Karama za kwanza tuliona zinaitwa karama za nguvu, the gift of power, ambazo katika kutoa mifano tulitolea mifano ambayo sisi wenyewe tunaijua kila siku, ambayo imekuwa ikitendeka hata hapa kanisani. Hallelujah. One of the gift is the gift of the power, ambayo ndani yake there is a gift of healing, there is a gift of miracles, and there is a gift of faith. Ndani yake kuna karama ya kuponya, kuna karama ya miujiza na karama ya imani. Hallelujah.
And we said the gift of healing is a gift which is offered by the Holy Spirit so that to come and deal with our health, our body health. Karama ya kuponya. Roho Mtakatifu anampa mtu muamini kanisani ili ashughulike na afya za watu. Hallelujah. Sometimes you nikupe mfano maybe. I have a friend of mine who is also a preacher. Yeye alipoamini juu ya karama hii, sasa hivi ana mwaka wa 33 hajawahi kuugua wala hajawahi kunywa kidonge, mwaka wa 33. Kwa nini? Kwa sababu kazi kubwa ya karama ya kuponya ambayo Roho Mtakatifu anawapa watu ni kushughulika na afya zetu. Say amen. Sema tena amen. Na tuliona iko kwa bishop hapa. Tumeona mara nyingi watu Mungu anawatuma hata kutoka nchi za mbali. Anawaambia just go to the Mito ya Baraka. I have my vessel there. Nina chombo changu pale ambacho nimeweka karama ya kuponya. Ukienda pale akikuwekea mikono, you will be healed instantly. Na wengi wamekuja hapa.